Ikanyesha karibu dakika 30. Hiyo mvua imekuwa kubwa sana, natokea pande hii ya Total, akafuta hiyo mtoni akakuja mpaka hapa. Hai, imekuja upepo na kuna mawe mawe.
Sasa ilifanya nini?
Alifanya mbaya, sasa nguja kubomoa shule.
Nyaya za umeme zilizotapakaa kila mahali na miti kuanguka na kusababisha maafa.
So leo tumekuja kufanya assessment ndio tuone venye tunaweza saidia hii shule na hizo institutions zingine zimeathirika. Kama kawaida tuko na watu wa Red Cross, huwa tunashirikiana kwa ukaribu, tunafanya kazi pamoja. So tumekuja tu kufanya assessment, then kesho tutakaa kwa committee. Tuko na County Disaster Management Committee which is chaired by the county governor na county commissioner.
Mlinzi wa shule hiyo David Ole Naisiani alituarifu kuwa mvua hiyo ni tisho kwa usalama, huku akiomba wakuu wa shule kuwajibika. Karura Judith, mwalimu mkuu wa shule hiyo, anahofia madhara ya mvua kama hiyo tukio kama hiyo itakapojirudia tena.
Like upepo mkali ambao ulivuma ukaharibu shule yetu. Madarasa yameharibiwa hivi mnavyoona hapa nyuma, madarasa yameharibiwa mengi, yameathiriwa shule nzima. Vile vile tuliweza kuathiriwa sababu ya upepo, huo upepo ukaharibu mpaka stima ya shule, na vile vile ikaharibu miti mingi, kadri ya miti 20 iko chini hapa shuleni. Kwa sababu madarasa haya yameathirika, madarasa yote ya shule nzima, nadhania takriban milioni 100 zinaweza kuwa zitatumika ili kuweza kutengeneza shule.